Naam, ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Basi taarifa zimezidi kuibuka za wanafunzi kutoka mataifa mbalimbali barani Afrika ambao wamekabiliwa na matatizo ya kuvuka mpaka kutoka Ukraine kuingia Poland. Baadhi wanadai kuwa wameachwa walale kwenye baridi kwa siku nyingi, huku wengine wakizungumzia kuchelewa kwa muda mrefu kuwashughulikia wale wanaoruhusiwa kuondoka. Sasa basi, hali ikoje sasa kwa wanafunzi wa Afrika Mashariki waliopo nchini Ukraine? Awali nimemuuliza swali hilo Daktari Lahsen Mohamed Kheir kutoka Tanzania na anasoma nchini Ukraine. Tumsikilize.
Kusema kweli hali sio nzuri, huo ndo ufupi na urefu. Hali sio nzuri, na kila tukikaa na kila muda, kila dakika hali inabadilika. Sasa hivi tuko salama, tunashukuru, hakuna Mtanzania au Mwist Africa au mtu yeyote kwa mji wangu amepata matatizo, lakini kila dakika, kila saa, kila muda hali inabadilika.
Unaweza tueleza kwa kifupi tu upo mji upi na unasomea shule ipi na unasomea nini?
Mimi nipo Sumy State University, nipo mji unaitwa Sumy, ni mji ambao uko na Waafrika wengi wa Tanzania na Wakenya kwa ujumla. Nimemaliza digrii ya kwanza daktari, sasa naendea master.
Kipindi hiki tunapozungumza uko wapi hasa?
Kwa sasa nipo hostel na wenzangu wote, lakini pia tulijaribu kutoka baadhi kwa vikundi, eti walitangaza na kupeana taarifa kutoka kwenda kupata baadhi ya vitu kama vyakula na vitu vingine.
Vile mlitoka, mlifika mkafanikiwa mkapata chakula na hizo bidhaa mlikuwa mnataka?
Ndio, tulifanikiwa, tunashukuru Mungu, ila pia hali pia unajua ukitoka hatujazoea hizo hali pia, maana unatoka ama jeshi wengi.
Shuleni licha ya kuambiwa kwamba mwelekee kwenye maduka hayo ya ujumla mkachukue bidhaa kadhaa, kuna mawasiliano yoyote ambayo mmepewa na shule?
Kusema kweli, shule inajitahidi kwa kadri ya inavyoweza kutupa maelekezo na kutushauri kwamba tutulie, tufate maelekezo wanayotupatia wao. Wanajaribu sana kuwa na sisi katika kipindi hichi. Unajua tena katika hali kama hii kwa sisi wanafunzi hatujazoea, kwa hiyo tunakuwa tunapata hofu kubwa na mawazo mengi sana na hali ya kuogopa. Kwa hiyo tunakuwa katika hali ngumu sana, lakini wanajitahidi kwa kweli.
Yapo maeneo tuliona kwamba yalikuwa yamewekwa vizuizi, hasa mji mkuu wa Kiev. Labda eneo lenu pia mlikuwa mmewekewa vizuizi vya masaa fulani msitoke, ama hamjawekewa sheria kama hizo?
Miji yote sasa hivi nahisi kwamba na hicho ni kipo kwamba imekuwa kizuizi kwa sisi huku. Kwa mji tuliokuwepo mwanzo tulikuwa tuna vizuizi usitoke mpaka yani ikishafika saa 3 mwisho, lakini sasa kuanzia jana nakumbuka hali imezidi kubadilika. Kizuizi kimesema kuanzia saa 12 ya jioni huwezi kutakiwa tena kuwa nje mpaka 12 ya asubuhi. Sasa inategemea na hali inavyokwenda, huenda ikabadilika zaidi, inaweza tukaambiwa tusitoke, kwa sababu jana tunawasiliana na wenzetu kutoka miji mingine kama mji wa Kharkov ambao machafuko yanazidi kuendelea huko, wameshauriwa jana nzima wasitoke. Sasa kila mji, kila muda, kila dakika hali inazidi kubadilika.
Na labda mmepata taarifa yoyote rasmi kutoka kwa serikali ya Tanzania?
Kwa hapa Ukraine, kwa Tanzania hatuna balozi, lakini tunatumia balozi wa Sweden. Bado ni taarifa wanazotuambia tusubiri utaratibu, tuongoje, lakini kwa sisi wa huku sasa hivi na hali inavyokwenda, kila tukiambiwa tusubiri utaratibu, huo utaratibu kwa sisi tunaona ni utaratibu ambao unachelewa. Kutwa sisi tuko chini ya mahandaki, hizi hali hatujavizoea.
Mnaweza, si wewe peke yako, wewe na wenzako, mnaweza kuwasiliana na familia ama na wazazi huku nyumbani?
Kwa sasa hivi tunashukuru tunaweza kuwasiliana na wazazi wetu. Ingawa walitangaza kuna muda vita vilivyoanza wanaweza kutukatia hizi internet na mambo mengine haya ya kuwasiliana, lakini mpaka sasa tunashukuru tunaweza kupata mawasiliano na wazazi wetu, kuwapa taarifa ilivyo. Lakini pia unajua kwa mawasiliano kama hivi, wazazi pia huwa muda mwingine kupata hofu na kuwa na wasiwasi na sisi watoto wao.
Lahsen Mohamed Kheir kutoka Tanzania anayesomea nchini Ukraine akihitimisha mazungumzo na mwenzangu Phyllis Mwatee. Tusalie katika masala hayo hayo kuhusiana na vita vinavyoendelea nchini Ukraine. Serikali ya Zanzibar inasema inashirikiana kwa ukaribu na ubalozi wa Ukraine nchini Kenya ili kuangalia ni kwa namna gani itawasafirisha watalii wa Ukraine wapatao 1,000 ambao hivi sasa wamekwama visiwani humo baada ya kuzuka kwa vita nchini mwao. Waziri wa utalii wa Zanzibar Leila Mohamed Musa anasema watalii hao tayari wanaendelea kupewa huduma za kibinadamu licha ya wengine kuwa wamemaliza siku zao za utalii. Abubakar Famau yupo Zanzibar na anaripoti.
Baadhi ya watalii kutoka nchini Ukraine bila kutarajia wamejikuta wamekwama visiwani Zanzibar punde tu baada ya Urusi kuishambulia Ukraine na kusababisha anga ya nchi hizo mbili kufungwa. Hivi sasa njia pekee ya kuwa karibu na yanayoendelea nchini mwao ni kufuatilia kupitia runinga au hata mawasiliano ya simu. Hamasa kubwa ya wageni hawa ya kutaka kurudi nyumbani licha ya vita vinavyoendelea Ni kwamba baadhi wanakiri kuacha familia zao nyumbani, huku wengine wakisukumwa na sababu za kifedha, hasa baada ya siku zao za kukaa ugenini kama watalii kufikia ukomo. Hali hii imelazimu baadhi ya hoteli za kitalii kutoa msaada wa kupunguza viwango vya bei, huku nyingine zikiamua kuwapa hifadhi wageni wao bila malipo. Calvin Samuel ni mkurugenzi wa Zanzibar Star Resort iliyopo Nungwi.
Baada ya janga kutokea, pia sometime unasema tunaangalia kwamba tusiangalie sana kifedha, tuangalie na utu kidogo, kwa sababu hata mimi pia nasafiri. Hali kama ile ikanitokea nikiwa kule na niko katika hali hiyo, inakuwa shida kidogo. Kwa mimi kama mimi nilifika, nilikaa na wageni wangu kwa sababu walipewa habari kutoka kwa watu waliowaleta hapa kwamba wanatakiwa wajilipie, na wao wanasema hela hatuna, na nchi yetu huko kina vita, hatujui tukirudi tunaanza vipi. Kwa hiyo ilikuwa ni mwendo wa kulia, ni watu wazima. Sasa ukiona mtu mzima analia kidogo na imani kidogo na ukuwa nayo, mimi nilichofanya nikawaambia wakae bure, wanakula bure, hakuna chochote ambacho wananichangia hata shilingi 10, kwa kuangalia kwamba ni binadamu, sawa, ni biashara, nakosa kwa sababu na jengo hapo moja dogo na nimeweka wote, nahitaji kupata wageni, nipate kufanya operation nyingine, nipate kuwanunulia breakfast, lakini tutafanya vipi? Na wanakuambia hawana hela yoyote ile.
Kwa upande wake, serikali ya Zanzibar imesema mpango uliopo hivi sasa ni kushirikiana na ubalozi wa Ukraine uliopo nchini Kenya ili kuwaondoa wageni hao na kuwapeleka nchi jirani ya Poland. Leila Mohamed Musa ni waziri wa utalii Zanzibar.
Wageni ambao wapo tayari tumeshafanya mazungumzo na balozi wa Ukraine ambaye yupo nchini Kenya, na kesho Monday tunatarajia atafika Zanzibar. Tumefanya mpango watawaondoa, kwa sababu wakati vita inatokea kuna wageni siku ile walitakikana waondoke, lakini kwa they have nowhere to go. Kuna wageni ambao leo, kesho, jana, kesho kutwa wanatakikana waondoke, lakini kuna wageni ambao watafika mpaka maybe nafikira tarehe 9 mwezi wa 3 ndio watakikana waondoke. Wana wageni wengine ambao wana wiki 2 mbele watakikana kuondoka. Kwa tumeongea na balozi akanambia wanao mpango, kwa sababu ndege ambazo zipo zinatoka moja kwa moja Zanzibar kwenda Poland zipo. Kwa na mpango wa kuwaondoa na kuwapeleka katika nchi rafiki ambayo wataenda kukaa huko, lakini kwa sasa wageni hao wapo mahoteli ambako walikuweko, na niwashukuru sana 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 jumuiya hizi za hoteli Zanzibar, ZATI na ZATU, wamejitolea voluntary, walisema ni wageni wetu nao wamefikwa na shida, acha tuendelee kuwahudumia kiubinadamu. Kuna ile humanitarian aspect, kiubinadamu wapo wanahudumiwa na wanapewa huduma.
Zanzibar kwa miaka mingi imekuwa ni kivutio cha watalii kutoka maeneo mbalimbali duniani. Katika kipindi cha miaka 2 iliyopita, hasa baada ya kuibuka kwa wimbi la COVID-19 na nchi nyingi kuzuia raia wake kusafiri, Zanzibar imekuwa ikiendelea kupokea wageni kutoka Ukraine na nchi nyingine za Ulaya ya Mashariki. Kwa siku kadhaa tangu vita hivi vianze, kumekuwa na taharuki miongoni mwa watalii wanaotoka nchi hizo, huku wengine wakibaki vyumbani mwao na kutafakari hatima yao. Nipo katika eneo la Nungwi lililopo hapa Zanzibar. Maeneo haya mara nyingi yanakuwa yanatembelewa karibia na asilimia 80 ya wageni wanaotoka Ukraine, lakini kutokana na taharuki ambayo imetokea ya vita, tunaona baadhi ya maeneo haya kidogo yako matupu, huku idadi kubwa ya wageni wanaotoka nchi hizo wakiwa wamesalia katika mahoteli yao. Abubakar Famau, BBC, Zanzibar.